Na ni afueni kwa wanafunzi wa chekechea katika kaunti ya Samburu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango wa usambazaji chakula na madawati ya kisasa kwa lengo la kuboresha viwango vya elimu katika maeneo ya Samburu.
Shule ya chekechea ya Barbara ni moja ya shule zilizofaidika kutokana na mchango wa madawati ya kisasa pamoja na vyakula vinavyonuiwa kupiga jeki mpango wa lishe shuleni. Walimu na wanafunzi wakionekana kupendezwa na mazingira haya mapya.
Tumekuwa tumekabili changamoto mengi sana, hatukuwa na viti, vitabu, makalamu, vitu mingi. Yaani tuko chini kabisa kwa masomo kwa sababu watoto wanakuja kwa wingi, lakini shida hawana viti, tukisoma tunakaa chini, na sasa nimeona elimu imeboreka kabisa.
Samburu County tumepata viti na tumepata elimu nzuri. Tunaona kama tunaendelea mzuri sababu tumepata viti na darasa.
Wadau wa elimu wamesema mpango huo wa utoaji lishe utawashawishi wanafunzi kutoka jamii ya wafugaji ya Wasamburu kukumbatia elimu na kuhudhuria masomo shuleni.
I'm also trying to explore other partners wale wanaweza kupartner na sisi kuhakikisha kwamba hata kama ni nutritional porridge watoto wapate some breakfast as they come to learn.
Tuko na darasa, kuna viti, kuna mwalimu, kuna chakula na pia tunapeana vitabu. Sasa ni jukumu la wazazi kuleta wale watoto shule ili wapate elimu.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti hii Lati Lelelit amesema serikali ya kaunti itajizatiti kuboresha mazingira ya masomo kwa wanafunzi wa chekechea ili kuinua viwango vya elimu.
Mpango wetu ni kubwa kuhakikisha kuwa madarasa yetu inakaa kama madarasa ya mahali mengine yote Kenya hii, hata zile ziko Nairobi. Ikiwezekana kwa majaliwa yake Mungu, tunapokuwa na hiyo mpango, na mnajua tuko na watu ya wanaelewa education katika hii ministry kabisa kabisa.
Abdulaziz Abed, Kurunzi Mashinani.